Mwigizaji wa Marekani James Earl Jones anayejulikana zaidi kwa kuwa sauti ya adui Darth Vader kwenye Star Wars amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 93. Alifariki mapema Jumatatu asubuhi akiwa amezungukwa na familia yake, amesema wakala wake Barry McPherson. Jones alicheza kwenye filamu nyingi sana zikiwemo Field of Dreams, Coming to America, Conan the Barbarian na The Lion King. Alijulikana sana kwa kutoa sauti ya kipekee na yenye mvumo nzito kwa Darth Vader, mhusika aliyecheza kama villain ama adui kwenye filamu za Star Wars. Mark Hamill ambaye alicheza kama mtoto wa Vader, Luke Skywalker kwenye Star Wars, ameandika RIP baba na kuweka emoji ya moyo uliovunjika alipotoa taarifa ya kifo hicho. Wakati wa kazi yake, Jones alishinda tuzo za Tony pamoja na tuzo mbili za Emmy na Grammy na pia Oscar ya heshima mwaka 2011 kwa mchango wake mkubwa. Mnamo mwaka 1971 alikuwa mtu mweusi wa pili kuteuliwa kwa tuzo ya Academy kama mwigizaji bora baada ya Sidney Poitier. Jones pia ndiye aliyeweka sauti ya CNN.
This is CNN, the most trusted name in news.
Alikuwa sauti ya CNN na chapa yetu kwa miongo mingi, akiwasilisha kupitia sauti yenye mamlaka ya papo hapo na heshima. Kituo hicho kimeiambia Hollywood Reporter. Sauti hiyo ya ajabu ni moja tu ya mambo mengi ambayo ulimwengu utakosa kutoka kwa James. James alizaliwa Mississippi mnamo Januari mwaka 1931 na alisema hakuweza kuzungumza kwa sehemu kubwa ya utoto wake kutokana na kigugumizi. Alieleza kuwa aliikuza sauti yake maarufu alipokuwa akijifunza jinsi ya kukabiliana na kigugumizi hicho. Sasa nafahamu kwamba wengi watamkumbuka vizuri sana James Earl Jones kwa uhusika wake kama King Jaffe Joffer katika filamu ya mwaka 1988 ya Eddie Murphy Coming to America, ambayo ilikuja kufanyika mwendelezo wake mwaka 2021 Coming to America. Yeye ndiye alikuwa baba yake Akeem, Prince Akeem. Kwa hiyo James Earl Jones ndiye ambaye aliigiza King Jaffe Joffer, King of Zamunda. Unakumbuka vizuri sana mzee ambaye alikuwa na sauti ya mamlaka nzito, na ndiye ambaye baada ya Akeem kwenda Marekani kwenda kutafuta maisha kule kama mtu wa kawaida, akampenda Lisa, basi baba yake akafunga safari kutoka Zamunda kwenda Marekani kumtafuta. Na unakumbuka hizo scenes zilivyokuwa zinatia msisimko sana ukimwona King Jaffe Joffer alivyokuwa mtu serious sana. Lakini pia umaarufu mkubwa sana umetokana na sauti yake kama Mufasa katika The Lion King. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.